Sasa hivi vijana ndo ambao tunacheza mpira. Kwa hiyo niseme tu kwamba naona mbali kwa vijana wenzangu, kwa sababu hii ni fursa kubwa sana. Kiasi ambacho kimesainiwa leo hapa na Simba, ina maana kwamba kinaenda moja kwa moja kwenye soka la vijana. Kwa hiyo inaenda kusupport vijana kwa moja kwa moja. Kwa hiyo kikubwa vijana wenyewe wawe tayari kuhakikisha kwamba wanaipambania hii fursa na kufikia malengo yao.
Wito wako sasa kwa vijana husika, ukiwa umetoka huko kwenye soka la vijana, unajua changamoto zao. Unataka kuwashauri nini kuchangamkia fursa hii?
Kweli changamoto ni kubwa kiukweli, mpaka kufikia mafanikio changamoto zipo tena ni nyingi, lakini niseme tu kwenye changamoto ndipo kwenye mafanikio. Kwa hiyo wasikate tamaa, na kikubwa ni kuhakikisha kwamba wanapambana kuweza kufikia malengo yao.
Unaamini katika soka la vijana tunaweza kuwa na timu ya taifa bora kwa miaka ijayo?
Na hilo ndo kubwa. Nafikiri kama nilivyosema, mpira unachezwa na vijana na vijana ndo taifa la kesho. Kwa hiyo kupitia uwekezaji huu ambao umefanywa na Simba kupitia mkataba huu, niseme tu kwamba tunaenda kutengeneza vijana kwa ajili ya taifa la kesho.
Timu ya taifa inaelekea kucheza Shabalala. Neno lako la hamasa kwa timu ya taifa.
Hamasa kwa wachezaji.
Ni taifa letu, ni timu yetu. Kwa hiyo niseme tu kwamba nawatakia kila la heri, na kikubwa ni kupambana, kupambania taifa, kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu ambazo zitatuendelea kutuweka katika sehemu nzuri.
Hamasa ambayo inatolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, unadhani ikiwa ni mara ya kwanza kwa kitu kama hiki kufanyika kwa Tanzania, nyie kama wachezaji mnakipokeaje na mmekichukuliaje?
Kwanza ni jambo kubwa sana kwa sababu mkuu wa nchi anapotoa salamu na hamasa kwa wanajeshi wake, kiukweli inakuwa ni kitu ambacho cha kutia moyo. Of course, bila hamasa watu wangecheza, unajua, sababu ni taifa, lazima taifa kwanza, lazima upambane kwa ajili ya taifa lako. Lakini mkuu kutambua thamani ya wachezaji na kutoa ahadi yake ni jambo lingine ambalo ni kubwa sana. Kiukweli niseme kwa niaba ya wachezaji namshukuru, na niseme tu kwamba naamini wanajeshi wenzangu watapambana kwa ajili ya taifa lao na tutafikia malengo.
Watu wengi walipiga kelele sana baada ya wewe na Kapombe kuto kuonekana kwenye timu, lakini pia baada ya game ya Simba ile juzi mliotandika mtu 7 mkaonekana mnaongea na kocha. Unaweza kutumegea siri ni nini kocha alikuwa anawaambia?
Yule ni mwalimu, na mtu anapokuwa mwalimu ni zaidi ya mzazi, unajua. Of course kuna vitu vingine ambavyo tumezungumza, hiyo inabaki kwa siri yangu.
Na unajisikiaje kutokuwa miongoni mwa wanajeshi ambao wanasapotiwa na Rais Samia kwenye zile fedha ambazo zimewekwa mezani? Na ukionyesha kwa watu wakiamini kwamba una kiwango, wanapiga kelele kwenye mitandao.
Hapana, ujue ile ni national team, unajua. Siku zote mimi nasema mtu anakiitwa national team ni kwa ajili ya kwenda kupambania taifa, unajua. Kwa hiyo waliokuwepo wapo kwa ajili ya kupambania taifa. Mimi ni Mtanzania na wale waliokuwepo kule ni Watanzania. Kwa hiyo kama na mimi kuna muda wangu utakuwepo wa kupambania taifa, na mimi nitakuwepo, nitaenda kupambania, au sio? Kwa hiyo mimi binafsi niseme tu, nipo nyuma yao wanajeshi wenzangu, wapo tayari vitani, wapo katika uwanja wa vita. Kwa hiyo na kwa 100% natoa support kwa ajili ya wenzangu kuhakikisha kwamba wanapambana, wanapata matokeo.